Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Tunasema asante sana kwa Bi Aisha kwa kuzungumza nasi hapo. Kesho ndio Women's Day. He for she, msiseme hamkuambiwa. Kesho msiponunua chocolate mmenunua na mapema. Kwanza kabisa kabla ya kuwashirikisha kwenye majadiliano yetu wageni wetu, tupate sehemu yetu ya kila siku ya Alhamisi ya Amsha Bongo.
Nitajie marais wawili wa kike barani Afrika.
Pass.
Huyu wa Tanzania. I only know the Tanzanian one.
Wanaitwa huyu nani? Namsahau jina yake.
Samia Suluhu wa Tanzania. Ayo wa pili pass.
Tuko na Samia Suluhu ya Tanzania. And then no, I only know one at the moment.
Aisha Jumwa ni nani?
Ni wa Mombasa.
She's a politician in Kenya, in the coast.
Ni cabinet secretary wa gender.
Anasimamia mambo na youth affairs and social welfare.
Wangari Maathai alipewa tuzo ya Nobel mwaka upi?
Wow. I don't know which year.
Siwezi kumbuka juu sijasoma historia yake kikamilifu.
Mwaka sijui, lakini jua alipewa hiyo.
It was around siwezi kumbuka.
Pass.
Siku ya kimataifa ya wanawake huadhimishwa lini?
I think yesterday.
8th March.
8th of March.
That one again I cannot tell.
Mkewe Rais Ruto anaitwaje?
Wow. Jina yake imepotea. I've forgotten her name.
Mama Ruto.
Rachel Ruto.
Rachel Ruto.
Rachel Ruto.
Umewasikia wenzako hao. Nani anajiaminia kati yenu? Unajua tumezungumza na Bi Aisha mambo mazito mazito. Nataka sasa tujiliwaze kidogo kabla tuingie kwa mjadala. Nani anajiaminia kati ya nyinyi wawili?
Sio mimi.
Acha aanze.
Wewe sasa ndiye nakuendea. Na maswali matano, nakupa dakika moja kuyajibu. Nitajie marais wawili wa kike Afrika.
Namjua wa Tanzania, Rais Suluhu.
Anaitwaje? Jina la pili.
Alafu rais mwingine ninamjua tu Sirleaf Johnson. Alikuwa
wa sasa, mimi namaanisha wa sasa.
Haya, kidogo hata mimi nimechanganyikiwa hapo.
Mama wa Tanzania Samia Suluhu, lakini huyu wa pili hata
Rais wa Ethiopia anaitwaje?
By the way, ni mwanamke.
Ni
Ni mwanamke kweli.
Anaitwaje?
Jina kidogo imepotea.
Haya, Sahle-Work Zewde. Swali la pili, Aisha Jumwa ni nani?
Aisha Jumwa ni waziri wa kijinsia, masuala ya kitamaduni na usawa wa kijinsia.
Wangari Maathai alipewa tuzo ya Nobel mwaka upi?
Jamani. Sijui kama ilikuwa 2000 na kitu.
2000 na
I think 2004 hapo.
Umepata.
2004.
2004 na akawa mwanamke wa kwanza wa Afrika.
Akawa mwanamke wa kwanza wa Afrika.
Ehe. Siku ya kimataifa ya wanawake huadhimishwa lini?
Hiyo tunajua tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka.
Huwezi kusahau. Mkewe Rais Ruto anaitwaje? Yaani yashangaza Wakenya hawamjui.
Mama Rachel.
Mama Rachel Ruto.
Rachel Ruto.
Huyo naye hatuwezi sahau.
Na unapoona kwamba Wakenya baadhi ya haya maswali hasa ya mawaziri, tumekuwa tukifanya ya mawaziri kwa kipindi kirefu na baadhi yao hawajui mawaziri. Inakufanya unahisi vipi? Kwa ufupi kabla tuingilie swala la leo.
Kweli kwamba wengi wa mawaziri kitambo walikuwa ni wanasiasa. Na wakati wanapochukua hadhifa ya mawaziri ni kama wanarudi kule nyuma, behind the scenes, ni kama sasa kamera. Wanasahau kwamba bado wako na jukumu ya kuweza kuwahusisha wananchi na hata kuwaeleza zile kazi ambazo wanafanya, zile miradi ambazo wanazo. So utaona kwamba wengi wao ni kama wanarudi wanakaa nyuma kidogo, na haifai kuwa hivyo kwa sababu sheria, katiba yetu imeweza kufungua uwazi sana. Inatakikana kwamba mawaziri wakifanya kazi yao wawe na uwazi, wawe na ushirikisho, ushirikiano. Yeah, so utapata mara mingi, sorry, wanapo Hata badilishwa, huenda hatuna habari yeah. So mimi kuwaeleza mawaziri, tokeni nje mweleze wananchi kile ambacho mnafanya, muwe na partnerships na media houses, wakiwaita mje mwambie vile rais alisema, wananchi wajue mnafanya kazi gani.
Naam, wewe binafsi unahisi vipi?
Na mimi binafsi nafikiria kwamba wakati wa Moi, nikiwa shuleni nilikuwa naona kwamba vitabu vya historia vimeweza kukueleza waziri wa elimu ni nani, waziri wa security ni nani. So tulikuwa tunasoma hayo katika vitabu vya historia, lakini baadaye tulipoingia wakati wa Kibaki kulikuwa kuna mabadiliko yanafanyika. Wakati mwingine unasikia waziri huyo ametolewa, ameingizwa mwingine. So katika vitabu vya historia unakuta haziko tena. So na kwa sasa pia ni kuambia wale mawaziri ambao wamechaguliwa wajitokeze katika kazi zao. Saa hii ukiuliza Kenya mzima Aisha Jumwa ni nani, watu watakwambia ni nani, kwa sababu yeye huwa anajitokeza katika televisheni, katika maredio, kwa magazeti, anafanya kazi yake na watu wanamjua. Lakini sasa hii ukiuliza mawaziri fulani unashindwa mpaka huyu yuko katika wizara hizi ya Kenya kweli ama ako wapi? Unashindwa kuelewa. Sasa hii ukienda shuleni kwa secondary school uulize hata mtu waziri wa afya ni nani, ama uulize hata wa elimu sahihi, na ni elimu huko ako shuleni, anashindwa kukuambia ni nani.
Naam. Hata wa elimu labda.
Lakini wakati wetu sisi tulikuwa tunaweza tukawajua vizuri, kwa sababu lazima ukramu atakuja kwa mtihani, so lazima ujue ni nani.
Yeah.
Naam, bila shaka ni changamoto kwa mawaziri wajitokeze, wawe na ule utangamano na ukaribu na mwananchi,
Yeah. Yeah.
Yeah.
kwa sababu kila kipindi tukiuliza hata waziri wa afya ni nani hawajui.
Hawajui.
Ehe.
Yeah.
Wengi wanasema ni tuliuliza Kipchumba Murkomen ni nani, wanasema ni mbunge sijui wa wapi.
Na seneta, lakini waziri sasa.
Unaona kuna ni changamoto kwa wale viongozi. Nikutambulishe tena kwa wageni wetu. Janet Anyango ni naibu mkurugenzi wa FIDA. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Na George Kombe ni mwanachama wa ile kamati wale mlienda kuona baba juzi.
Asante kwa
Yeah, tulifika.
Wale ambao mliteuliwa katika kuangazia na kutathmini changamoto zimekuwa wapi katika kuwafikia hiyo thuluthi mbili ya usawa wa jinsia katika uongozi na uwakilishi na uteuzi.
Yeah. Yeah.
Haswa mmebaini kwamba changamoto imekuwa wapi, mwanya umekuwa wapi, pengo limekuwa wapi katika kutimiza hili miaka 14 baadaye?
Lile pengo kubwa ambalo kwanza kabisa acha nianze na ile safari ambayo sisi tuliweza, majukumu ambayo tulikuwa tumepewa na serikali ili kuja na mfumo ama kuja na mbinu ambayo tutaweza kuhakikisha kwamba haya masuala ya thuluthi mbili yametimilika. Na tuliweza kuangalia kuna tayari formulas ambazo zilikuweko huko nyuma, na pia tukaenda nje, tukaenda kufanya public participation, tukauliza maswali wananchi, wakatueleza ni nini ambao wangetaka tufanye ili tuweze kukuja na ile mbinu ambayo itaweza kufanya hiyo mambo ya thuluthi mbili yaweze kutimilizika. Lakini tulipojaribu pia kuangalia hili swala limekosa kitu inaitwa political goodwill huko nyuma, na utakuta Mheshimiwa Duale amepeleka karibu mara mbili kule bungeni mswada kama huu. FIDA wameenda kotini karibu mara mingi sana na wengineo, lakini ikifika pale bungeni kwa sababu hakuna hiyo goodwill, unakuta hata wakati wa kupiga kura wabunge wengine wanatoka wanaenda nyumbani, wengine wanaitwa na viongozi wao waambiwe nyinyi msiende kufanya hao ni mambo ya kina mama, msiende huko. So kumekuwa na shida ya kwamba hakuja kuwa na political goodwill, ndio sababu haya maneno hayajaweza kufanyika. Na mama kama ni formula zimekuweko, na hata kuna nchi zetu jirani ambao wamekuja wakachukua formulas ambao tulizitengeneza hapa Kenya na wameimplement kule nchini kwao na zinafanya kazi mpaka sasa. Yeah.
Wewe binafsi, kwa sababu FIDA pia wamechangia katika huu mjadala mzima, unakumbuka mijadala ilipokuwa ikiletwa Duale 1, Duale 2, kikao hakina watu, lakini wanapoita kuahirisha huo mjadala bunge linajaa.
Najaa.
Tatizo limekuwa nini haswa katika kuwafikia huu usawa wa jinsia katika uwakilishi na uongozi?
Asante. Mimi ninaona kwamba vile George amesema ni ukweli, hiyo yote ni siasa, lakini kile changamoto ambao tumekuwa nayo sana wakati tunahusisha kina mama ambao wamejitokeza kuwania viti mbalimbali, wanatuambia kwamba shida kweli inaanza pale katika political parties, zile chama ambazo wanataka kuwania nazo tikiti tofauti. Unapata kwamba wanawake hawapewi fursa hata ya kuweza kuonyesha zile leadership skills ambazo wako nazo.
Unapata pia kuna wale kina mama ambao walitangulia ambao hawajaweza kurudi nyuma kuwashikilia mkono wale wengine ambao pia wanaweza wakaongezea zile numbers. Unapata kuna shida, wapiga kura wenyewe bado wanaamini kwamba kina mama tunafaa kukaa jikoni, tusitoke nje tuweze kuonyesha skills zetu. Waziri amezungumza kuhusu mambo ya zile vitu ambazo zinaturudisha nyuma kama kina mama. Utapata watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kupata mimba ya mapema. So kuna vitu vingi ambavyo mimi naona ni structural ambazo pia lazima tuweke mikakati fulani kabla tuweze kuwa na zile numbers. Ukweli ni kwamba tangu katiba ije 2010, tutasema kwamba katiba iliona kwamba kutakuwa na nafasi ambao kina mama wataweza kupewa. Mmeona mambo ya women rep, kina mama wamejitokeza, lakini tunasema kwamba bado tunaweza fanya more. Wale viongozi wa chama tunawaita pia waweze kujitokeza. George atazungumza kuhusu ile formula ambao walipendekeza, but bado tunahitaji hiyo goodwill na lazima itaanza tu huku kwa political parties.
Na tumeona kile ambacho kimejitokeza hii leo, hiyo G7 ambayo imezinduliwa, rais akiwa pale akisema kwamba atawashika mkono mwaka 2027, atahakikisha kwamba endapo katika chama cha UDA na mwaniaji urais ni wa kiume, mgombea mwenza awe ni wa kike. Hiyo ndio goodwill ambayo Wakenya walitaka waione, au goodwill mnaposema kwamba kuwe na ile nia njema kutoka kwa wanasiasa, ni nia njema kwa njia gani? Yeah. Ni kile ambacho tumekiona leo ndio kilidhamiriwa au ni goodwill ya aina gani?
Kwanza kabisa ile goodwill, mbali na ile ambayo rais amezungumza leo kwamba hapo mbeleni tutaweza kuona katika chama ya UDA kama rais ni wa kiume basi mwenzani wake akuwe wa kike, ama hiyo akiwa wa kike mwanachini akuwe wa kiume. Haijaanza hapo kutoka kwa rais, kwa sababu kumbuka, badala ya kuchaguliwa, baada ya kuchaguliwa kuna barua alipeleka pale bungeni, na katika yale mapendekezo ambayo aliweka pale, moja yao ilikuwa ni ya two-thirds gender, ilikuwa pale. Kwa hivyo kumaanisha kulingana na rais wakati alipochaguliwa na hata kabla ya kuchaguliwa, katika manifesto yake hii ilikuwa ni jambo moja ambalo alikuwa nalo. Kwa hivyo tunaona ilianzia pale. Na pia tukizungumza kuhusu political goodwill, wakati tulienda kumtembelea the former Prime Minister Right Honorable Raila Odinga, tulipozungumza na yeye alitupea historia ya kwamba hata yeye amekuwa mmoja wa wale champions wa kuhakikisha kwamba katika nchi yetu ya Kenya hii kipengee ambayo iko kwa katiba imeweza kutimia. Na yeye labda hata alianza kabla hata katiba haijakuwepo hii mpya ya 2010. Pia tukaenda kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka jana, na tulipozungumza naye pia alikuwa pia ako radhi na ametuambia kwamba hii maneno lazima tuhakikishe this time round tumeweza kutekeleza kile kipengee cha katiba na kuweza kuhakikisha kwamba hakuna katika uchaguzi elective positions ama appointive position that jinsia moja itakuwa zaidi ya thuluthi mbili.
Na awali tuliposikia hata kauli ambazo zilitoka kwa wale ambao walizungumza na Beki, wengi wao wanasema bado hawaamini uongozi wa mwanamke, na ndio sababu hizi nafasi zinapotolewa wengi wanasema tunasaidia wanawake, wengi wakasema hata waelewi women rep kazi yao ni gani. Hadi sasa tangu katiba ilipozinduliwa wengi hawaelewi women rep kazi yake ni gani.
Kazi yao nini?
So wengi wanatazama katika muktadha kwamba tunasaidia wanawake, bali si kuwezesha wanawake. Je, kweli tumebadilika namna ambavyo tunamtambua na kumuona mwanamke? Je, kweli Wakenya wameanza kuthamini uongozi wa wanawake kulingana na wale hata mnaozungumza kama mawakili?
Zubeida, nitasema kwamba imekuwa ni changamoto kidogo kuweza kuhakikishia Wakenya kwamba kweli wanawake wanaweza kuwa na ile fursa tu ya kuongoza. Kwanza ni vizuri kwamba katiba iliweza kutupatia zile nafasi. Na unajua wakati mwingi tunapoongea kuhusu nafasi ya kuongoza huwa tunaangalia sana huku political, tunasahau kuna ile executive. Umesikia waziri amesema kwamba katika baraza la mawaziri wakihesabu wanapata kwamba wao ni wanawake 10 na wote ni 22. Kwa hivyo hiyo ni karibu 40%, which is a good thing, it's a good indication. So tunapozungumza na wananchi Na kama FIDA, kama shirika, sisi huwa tunapenda sana kufanya kazi na serikali na pia shirika zingine ambazo si za serikali, na zile kazi ambazo tunafanya na serikali tunajaribu kuhakikisha kwamba tukiwa katika ile hata village tu, ule village elder ambao ni mama tunampa nafasi ili aweze akaambia wananchi kama village elder kazi zake ni zipi, anashirikiana aje na governor hapo katika county, ni miradi gani za county ambazo zinafika hadi pale mashinani, kwa sababu pale ambapo mimi nafanya kazi tunahudumia kina mama ambao wanatoka mashinani kabisa. Aya, waziri hapa amesema wanaangazia mambo ya economic empowerment, wanataka kufanya women economic empowerment. So kina mama wanakuja mara mingi wanatuambia hatuna uwezo wa kuweza kujimudu kifedha. Tunaambia pale county kuna zile pesa ambazo zimetengwa tu za kina mama, za wasichana, youth, kuna wale ambao wanaishi na ulemavu. So ni kuweza tu kuwaelimisha, tukiweza kuwahusisha, tukiweza kwenda pale katika mi napenda media sana, kuna zile redio ambazo zinasikizwa sana kule mashinani. Tukiweza kwenda pale kuweza tu kuwahamasisha, unapata kwamba kweli wanaweza kuappreciate, wanaweza kujua kwamba kweli mama ako hapa. Na pia nitasema tukiangalia wakati ambapo tulianza kuwa na viongozi mbalimbali after devolution, kumekuwa na gavana wameongezeka. Tumeona kina mama saizi tuko na 28 katika parliament. Inamaanisha kwamba kweli wananchi wanaweza kuona kwamba kuna tofauti wanapopatia kina mama nafasi ya kuweza kuongoza. Ukiona katika ministries, mmesikiza Mheshimiwa Aisha Jumwa, kuna mheshimiwa ambaye ako katika health na Nakhumicha pia wanafanya kazi nzuri ambazo unaweza angazia. So kama media, mimi ningependa tu kusema kuna ile opportunity ambayo mko nayo kufanya kazi na hawa mawaziri au mawakilishi wa wodi, mawakilishi wa Senate, ili wananchi waweze kujua haki haswa ile kazi ambao wanafanya. Na pia sio siasa tu wakati wote, kwa sababu saa zingine Kenya huwa tunajipata katika siasa mpaka tunasahau kwamba kuna ile maendeleo ambayo tunafaa kufanya, na pia tuko na ile accountability kwa watu ambao walituchagua na wale ambao wameweza kutupatia hiyo mamlaka, ili tuweze pia kurudi kuambia hii ndio kazi ambayo tunafanya. Yeah.
Na mmoja hapa anasema tuache raia wachague vile wanataka. Wakitaka wanaume tupu sawa, wakitaka wanawake tupu sawa, hakuna haja ya mjadala. Ni Gishinga Mwita akiwa Mukurweini. Na kisha akauliza wanawake ni 52% ya population ya Kenya, kwa nini wapewe viti? Wakitaka kuchagua viti vyote wanaweza. Mesikia ya Gishinga. Mwingine anasema ni Koech Ronald kutoka Kabarnet. Uongozi wa wanawake ni mzuri, wana huruma na sio wafisadi. Vile vile akasema Happy Women's Day. Asante sana Ronald. Mwingine anasema nakubali uongozi wa wanawake 100%. Mimi jina ni Tarabi nikiwa hapa Nairobi Ngara. Mwingine akauliza nini kilifanyika kuhusu maendeleo ya wanawake? Ni Daktari Kioni. Anasema walifanya kazi nzuri sana. Nitakuwa nikisoma jumbe zaidi. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake ni kuwezesha wanawake kiuchumi ili kuwe na usawa katika uwakilishi. Jinsia zote ziwakilishwe sawa, na ndio swala ambalo mmekuwa mkilijadili. Kuna formula, kuna mkakati ambao mmeupendekeza ambao mnasema kwamba utasaidia katika kuwafikia hiyo thuluthi mbili, kando na ile goodwill. Kuna kitu kingine cha ziada ambacho kinastahili kutimizwa, ni kipi?
Asante sana Zubeda. Hata kama kwamba hiyo political goodwill iko, lakini lazima kuwe na formula ambayo lazima itatumika ili kuweza kusaidia hiyo political goodwill. Na formula sisi wakati tulipozungumza na Wakenya, tulipowatembelea kule mashinani, tulifanya public participation, tulipoangalia zile bills ambazo zimekuwepo, tulipata formula ambayo tulikuja nayo, na hii ndiyo ile ambayo tumeweza kuipeleka kwa Mheshimiwa Aisha ambaye ndio alitupatia majukumu ya kutafuta. Na formula yenyewe ile ambayo iko si ngeni kwa Wakenya kwa sababu tayari ishatumika na imefanya kazi vizuri katika kaunti zetu za Kenya, kaunti zote 47. Hii formula tayari imeshafanya kazi kwamba baada ya uchaguzi tukiangalia kwamba wale ambao wamechaguliwa basi kuna jinsia moja ambayo haijafikisha hiyo, basi tunaweza kufanya nini? Tunafanya nomination ili kuweza kufikisha hiyo thuluthi mbili ambayo hiko katika hiyo katika katiba iko pale katika kipengee cha 177 moja iko pale ambayo inasimamia katika county assemblies. Lakini ukija katika bunge letu la kitaifa na Senate, zile namba zimefungwa. Ndio sababu unaona wakichaguliwa wanaume wakikuwa ni wengi na wanawake ni wachache, basi hakuna sheria ambayo inaweza ikawaruhusu kwamba tunaweza tukaongeza wengine ili tukafika hapo. Kwa hivyo katika formula ambayo sisi tumeleta ambayo inaweza kutusaidia pale Senate na pale National Assembly ni kwamba tuweze kuuplift Article 177.1 to 97 and 98. Tukiweza kuleta hiyo, basi tutakuwa tuna uwezo kwamba baada ya uchaguzi, tukimaliza kufanya uchaguzi, tutaangalia katika National Assembly ni wangapi wamechaguliwa ambao ni wengi. Na tukizungumza kuhusu gender, hatuzungumzi kuhusu akina mama, tunazungumza kuhusu jinsia zote. Kwa hivyo tutaweza kuangalia ni jinsia ipi ambayo imechaguliwa nyingi kuliko ile nyingine. So ile ambayo itakuwa iko chache, basi tutaambia political parties, tafadhalini tuleteeni hii namba ndio tunahitaji. Kwa hivyo
Kwa hivyo zile nomination ziangazie sasa ile jinsia ambayo ina uchache baada ya uchaguzi, na hapo tutapata ile suluhu.
ile jinsia ambayo ina uchache baada ya uchaguzi tutaweza kupata hiyo suluhu.
Lakini wengi watauliza na gharama je? Tunapoongeza labda tuseme kwa sasa tuseme tuongeze zaidi ya wabunge 40 ndio tuweze kutimiza hiyo agenda parity, itakuwa gharama itakuwa vipi?
Aha.
Hilo mmeliwazia?
Hilo tumeliangazia, na acha nikwambie Zubeda, ni kwamba kufikia sasa tayari bunge letu la Seneti na lile la National Assembly ziko unconstitutional sasa hivi tunavyozungumza. So ni mapendekezo yetu kwamba, na tumeleta mpaka zile namba ambazo zinahitajika kufikia sasa ili kuhakikisha kwamba zote zimesimama sawa. Katika National Assembly tunahitaji wabunge 53 katika National Assembly ikuwe sawa, na katika Senate tunahitaji maseneta wawili peke yake waingie pale ndani. So tukipata maseneta wawili ambao watakuwa nominated, Senate itakuwa iko sawa. Tukipata 53 tukipeleka pale National Assembly tutakuwa tuko sawa. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba the cost of living, hii italeta mambo mengi, gharama kubwa sana kuongeza kwa Wakenya. Lakini acha nikwambie, ile pesa ambayo inahitajika kwa mwaka mmoja kulipa hawa ambao nimewataja 55 ni bilioni 3. Kwa mwaka mzima ni bilioni 3 ndio inahitajika.
Naam.
Lakini pia acha nikwambie hivi kwamba katika hiyo bilioni 3 kulingana na financial year ya 2023, kwa siku moja nchi ya Kenya kwa siku moja ilikuwa inachukua ushuru wa bilioni 5.19 kwa siku moja, bilioni 5.19, kumaanisha kwamba ushuru wa siku moja wa nchi ya Kenya umelipa hawa bunge wote kwa mwaka mzima.
Kwa kauli yako ya kufunga, unaona hiyo ndio njia tunastahili kuifuata kwa sekunde chache sana?
Na kubaliana kabisa na hilo jopo na ile pendekezo ambao wametoa. Kile cha maana kwamba ni kwamba waliuliza Wakenya, Wakenya wenyewe wamekubali, wameuliza viongozi, viongozi wenyewe wamekubali. Kwa hivyo ni mfumo ambao itatusaidia, na pia vile amesema sio wakina mama tu, hata wanaume wakiwa wachache pia wataongezwa. So tusiangalie ni wanawake peke yake.
Naam. Na nadhani huu mjadala tutaiendeleza juma lijalo, tuzamie zaidi hiyo ripoti, sio kwa sababu ya muda. Namwona Ashley Mazuri yuko tayari na taarifa za KTN Prime. Kwa niaba yangu na Beki na wote waliofaulisha kipindi hiki, hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako. Mungu akijalia, tukutane tena hapo kesho. Jina langu ni Zubeida Kananu na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.